Halmashauri ya mji wa Kibaha mkoani Pwani imezitaka kaya zaidi ya 130 ambazo zilikwisha pewa notisi mara mbili ya kuondoka kwenye eneo la kiwanja namba 34 Pangani mjini humo kuondoa haraka iwezekanavyo mali na maendelezo walioyafanya kwenye eneo hilo ili zoezi la ubomoaji na kuondoa wananchi linalofuata hivi sasa lisije likaleta hasara kwa wavamizi wa kiwanja hicho. Mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kibaha Mhandisi Mshamu Munde ametoa taarifa hiyo kupitia vyombo mbalimbali vya habari juu ya mpango wa uendelezaji katika kiwanja hicho maarufu shamba la Mitamba, na kuongeza kuwa muda wa notisi sasa umeshapita na kinachofuata hivi sasa ni kazi ya upimaji.
Kwa sababu walishapewa notice. Sisi tunachojua ni kwamba walishaanza kuondoka, lakini inakuwa sio ungwana eti kwa kuwa notice zilishatoka mara mbili, sisi leo twende tukaanze kuondoa wale ambao bado wapo. Ndio maana tunatoa rai waondoe maendelezo yao haraka iwezekanavyo. Haraka iwezekanavyo ni kwamba sisi tukiwa na uwezo ndani ya siku moja, siku mbili, masaa 24 tunaweza tukaanza kubomoa. Lakini fursa hii ina maana kuanzia sasa hivi taarifa hii inavyotoka au itakavyotoka, wananchi waondoe maendelezo yao. Waswahili wanasema kiroho safi.
Aidha, mkurugenzi huyo ameweka wazi kuwa Kibaha mjini ishu ya leseni ya makazi haipo kwa sababu utaratibu huo umeonyesha inapelekea ujenzi holela.
Halmashauri ya Mji Kibaha imeshakwisha panga na kuweka alama za mipaka inayotenganisha matumizi mbalimbali. Alama zimewekwa kati ya eneo ambalo wananchi wanatakiwa kuondoka limekishawekwa, na viongozi wa serikali za mitaa wametembezwa kwenye mpaka huo na kuonyeshwa wazi. Lakini niseme pia kwamba wale ambao wanaangukia, wavamizi wanaoangukia kwenye eneo ambalo wanatakiwa watoke, wote wameshapata notisi.
Kiwanja namba 34 Pangani Kibaha mjini ni sehemu ya eneo lenye ukubwa wa hekta 4,000 sawa na ekari 10,000 ambalo lilitwaliwa kisheria na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kulipa fidia kwa wananchi waliokuwa wakilimiliki eneo hilo kiasili, ambapo jumla ya watu 1556 walilipwa fidia yao kwa awamu nne kati ya mwaka 1988 na 1991, na kwamba baadaye wengine walianza kuvamia tena eneo hilo ambao ndio hivi sasa halmashauri ya mji wa Kibaha inawataka kuondoka mara moja. Juliet Ngarabali Wasafi Media, Kibaha mkoani Pwani.